Khaibina wala khasirin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumshukuru Allah ambaye kwamba ametupatia taufiki tukaweza kuja kuswali salatu dhuhuri na kukaa kusikia Qur'ani tukufu na kuendelea kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa leo tumefika 25, takriban bado siku 5 Ramadhani iishe. Mwenyezi Mungu inshallah tuwafikie tuimalize na tukubalie ibada zetu zote za kufunga na za kusali, za kusoma na kila sampuli ya ibada iwe makbul mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jana tulikoma pahali ambapo kwamba Hudhud alimwambia Nabii Allah Suleiman ya kwamba ahattu bima lam tuhit bih wajituka min sabain binaba'in yaqin, akamwambia kwamba nimejua mambo ambayo kwamba wewe Suleimani huyajui, na nimekujia kutoka sehemu za Saba, tena nimekuja binabain yaqin, na habari zenye yaqini. Kisha Hudhud baada ya kumwambia Nabii Suleiman maneno haya, amwambia nimetoka Saba binabain, tafsiri yake maana yake binabain adhimin khatirin, nimekuja na habari kubwa tena zenye hatari. Nabii Allah Suleiman akawa amsikia Hudhud maneno anayozungumza. Hudhud amwambia wa ana mutayaqin min sidqihi, mimi nina yaqini na haya ambayo kwamba nitakuelezea, si kwamba nilisikia kwa mtu, nimeona mwenyewe. Tukiendelea mbele, thumma qassa alayhi ma raahu, Hudhud akamwelezea Nabii Allah Suleiman yale aliyoyaona baada ya kumwambia nimekuja kutoka Saba na habari kubwa tena zenye kutisha. Nabii Allah Suleimani akawa ametulia makini, ataka kusikia ni habari zipi hizo kubwa zenye hatari. Akamwambia ya kwamba inni wajadtu mra'atan tamlikuhum. Hizi ni aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zatuelezea katika Suratu An-Naml. Hudhud amwambia Nabii Allah Suleiman, hakika mimi wajadtu mra'atan, nimempata mwanamke, tamlikuhum, huyu mwanamke ndiye anayewamiliki watu wa Saba, maana yake ndiye mfalme kule, ndiye rais. Na tafsiri atuambia walmuradu bihadhihi almar'a, na mapendeleo ya mwanamke huyu aliyotajwa hapa, jina lake aitwa Balqis. Balqis huyu ni mwanamke ambaye kwamba habari zake ni kubwa mpaka zimeelezewa ndani ya Qur'an. Aitwa Balqis binti Sharahil bin Malik bin Rayyan, hili ndio jina lake huyu mwanamke. Warathatil mulka an abiha, aliurithi ufalme kwa babake. Manake babake alikuwa ni mfalme, alipokufa yeye ndo akashika kiti cha ufalme. Sasa Hudhud amwambia Nabii Allah Suleiman ya kwamba inni wajadtu qabilata Saba, mimi nimelipata lile kabila la Saba kule Yaman, tahkumuha mraatun, kabila hii yahukumiwa na mwanamke, watatasarrafu fi umurihim, akamwambia kwamba watatasarrafu fi umurihim, na huyu mwanamke ndiye anayesurufu mambo ya hawa jamaa. Manake Saba nzima wamemilikiwa na mwanamke, ndiye mkuu wao, ndiye mfalme wao, Na yeye ndiye huwasurufu na kuwatengezea mambo yao na kuwapangia. Tena duna an ya'taridu alaiha mu'tarid, pasina kupingwa na mtu yoyote. Hakuna mpinzani ambaye amejitokeza ataka kumpinga huyu mwanamke kwamba mimi nakupinga wewe hufai kwa mfalme. La, mwanamke aihukumu hii kabila ya Saba na hakuna mpinzani yoyote ambaye kwamba ampinga. Tena au yunafisuha munafis, wala hakuna munafisi yoyote mwenye kushindana na yeye. Huyu mwanamke amekubalika, yeye ndiye mfalme. Wana watu wote wako katika toa na kufuata amri ya huyu mwanamke. Nabii Allah Suleiman asikia tu, kwa sababu yeye ajua mfalme ni yeye peke yake, kumbe kuna wafalme wengine huko wametawala. Kisha amwambia Nabii Allah Suleiman ya kwamba wa utiyat min kulli shay, mwanamke huyu amepatiwa kila kitu, yani baina yadaiha jamiu al-ashya, mbele yake huyu mwanamke kuna vitu vyote, allati, vitu ambavyo kwamba tahtajuha, avihitajia, litasrifi shuuni mamlakatiha, kuisarifu masala ya serikali yake. Manake mwanamke amekamilika vitu, kila kitu. Qur'an inatuambia wa utiyat min kulli shay, chochote kiko kwake. Apeleka nchi vizuri kabisa na watu wamemkubali. Tena katika tafsiri wa utiyat min kulli shay, na anacho kila kitu, ala almuhafadhati ala quwwatiha, ambayo kwamba yamuhifadhia nguvu yake. Manake ana jeshi kamili, ana silaha za kutosha, nguvu yake haisumbuliwi. Ndio watu wote wamekubali, sisi mfalme wetu Balkisi, na hakuna mwenye kusubutu kuzungumza kitu, kwa sababu ana nguvu, ana silaha, amejimakini. Kisha Hudhud amwambia Nabii Allah Suleiman, wa fadlan an kulli dhalika, na zaidi ya hilo nilokuambia kwamba yeye ni mfalme, huyu mwanamke laha arshun adhim, ana kiti kikubwa sana cha ufalme, kiti ajabu kizuri. Maanake yule ndege arukaruka sema kwenye dirisha, ana kila kitu ndani. Akamwambia kwamba ana kiti kikubwa sana, ai laha sariru mulkin fakhmin dhakhmin yadullu ala ghinaha, ana kiti kikubwa kina nguvu, kimerembeshwa, kiti yadullu chajulisha ala ghinaha, kwamba huyu mwanamke ni tajiri. Ukiangalia kile kiti utajua huyu jamaa ana pesa huyu. Maanake wakati mwingine bila kumwona mwenyewe, ukiona kitu chake tu, kama barabarani ukiona gari ilivyopita na ilivyo, ukiangalia sema huyu mwenye gari ana pesa huyu, bila kuambiwa na pesa, maana ile gari yake tu anatembea nayo, kusema pesa ziko hapa. Ukiangalia kanzu alovaa, kanzu hii huyu anazo. Ukimwangalia mwenye mudhari asema kama kanzu ya sufi hapo, ukiangalia utajua pesa ziko hapa. Mashallah, hii pia katika furaha ya darsa na kupunguza saumu. Hakuna makosa mtu kuzungumza neno katika darsa ili mambo yazidi kuwa mazuri. Sasa katika ukiangalia mwenye pesa afanya sema mfano mmoja tunaye hapa, ukimwangalia sufi hapa, hii kanzu aliyovaa utajua pesa ziko hapa. Sasa kama atatupa hatupi shughuli zake, lakini ziko. Basi huyu Hudhud akiangalia kile kiti asema yadullu ala ghinaha, kiti chenyewe chajulisha huyu mama ni tajiri. Nabii Suleiman asikia tu yale maneno, kuna mwanamke tajiri tena mfalme amemiliki Saba. Nabii Suleiman akashtuka, manake hajui yale maneno, sio? Na jana tulielezea Mwenyezi Mungu ni mtihani, amuonyesha Nabii Suleiman ya kwamba kiasi nilivyokupatia ilmu kuna mambo mengine wewe huyajui, na kumfahamisha kwamba wama utitum min alilmi illa qalil, hamkupawa elimu isipokuwa kichache tu. Kile kujuacho wewe si chote, ni kichache.
Mwenyezi Mungu atuambia tena, wa fawqa kulli dhi ilmin alim, juu ya kila mjuzi kuna mjuzi mwingine. Hivyo hivyo wewe wajua, mwingine amekushinda, amekushinda mpaka ifika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilmu ikifika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Jibril ambaye kwamba amletea Mtume sallallahu alaihi wasallam, juu ya Jibril ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hata tukasema jana ni makosa mtu kuwa na ilmu, kujiona, kujigamba, kudharau watu, na tukapiga mfano pia, kwa sababu tafsiri ilituambia ilmu ni katika sababu ambazo kwamba zinamfanya mtu kuwa na kibri kama hajicontrol. Mara moja utaona wenzako takataka tu, wewe ndio mwenyewe. Mali ni katika sababu zinazofanya mtu kuwa na kibri. Ukiwa na mali kama huna control, utaona watu wapuzi hawa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameonyesha Nabii Suleiman kiasi nilichokupatia, lakini bado kuna mambo hayajui. Nabii Suleiman akashangaa kwa zile habari. Basi Hudhud amwambia nini? Tulia, bado usishtuke, kuna mengine mazito zaidi. Mimi nakwambia kiti na nini, waona habari mpya nimekuletea. Amwambia bado, sikia mpya hiyo, ambapo kwamba hiyo ndio itakumaliza kabisa. Nabii Suleiman ametoa macho namna sikia habari za Hudhud za kutoka saba. Hudhud amwambia kuna mmoja sasa ya mwisho nakupatia hiyo, ndio tutafunga story. Sasa kama utanipinda utanariba, si umesema la uadhibannahu adhaban shadida au la azbahannahu. Maana Nabii Suleiman alitangaza katika jeshi, Hudhud yupo, nitamwadhibu adhabu kali. Tukasema katika jumla ya adhabu ni kumsumbua mabawa yale asiruke tena, au la azbahannahu, ama nitamtinda kabisa. Sasa maneno aliyoambiwa, presha zote zimeisha, amesahau kutinda, amesahau adhabu kali. Sasa akili yake yapiga, huyo mwanamke nitampata vipi mimi? Kuambiwa kwamba amemiliki watu, ende mfalme kule, yana kiti. Huyu akamwambia subiri, kuna nyingine, hiyo ndio yenyewe nakupatia hiyo, twamaliza maneno. Ipi? Akamwambia wewe ni mtume, umekuja hapa ni nabii, kwamba watu waabudu nani? Mungu. Asikia alikwambia wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi. Wewe si nabii, jamaa kule waabudu jua. Basi hiyo kazi yako ni ipi ambayo ifanya unabii? Hiyo ndio ilimmaliza Nabii Allah Suleiman. Manake akajiona mimi sijakamilisha kazi ya Mungu, shekhe, nimeletwa mimi kuwapeleka watu katika Mungu. Leo kuna mji mzima ama kabila nzima yaabudu jua. Huyu ndio ambaye nimewapata kabisa, nimewaangalia, nimewajatuha, nimempata huyu mama wa qaumaha na watu wake wote waliofuata, yasjuduna lishamsi, ibada yao au kuelekea kwenye jua kusujudu, ndio maanake Mungu wao ni jua. Ndio Suleiman akasema hapa kuna kazi hapa. Tena amwambia kwamba wazayyana lahum shaitanu a'malahum, na hawa jamaa Iblisi amewapambia hii amali yao, hizi amali zao za kuabudu jua, wamepambiwa, wameona ni nzuri wao. Ndio Mwenyezi Mungu akasema faman zuyina lahu suu amalihi faraahu hasana. Wakati mwingine utamwona mtu afanya ubaya, ni jambazi, yeye kazi yake ni kuua, tapeli watu, hataki kurudi Mwenyezi Mungu, amefuata shetani. Sasa ule ujambazi wake apambiwa na shetani, faraahu hasana, au na kazi ya ujambazi ndio kazi nzuri, hakuna nyingine. Hata ukamwambia maneno gani, mkamwelezea vipi, afungwe jela na kutolewa kila siku, akitoka jela ujambazi kama kawaida endelea, kwa sababu shetani ameshampambia, aona hakuna kitu kizuri kama ujambazi. Mwingine kazi yake ni kunyonga watu tu, kuua tu, tia mapanga kumaliza. Mkamwombea vipi, akafungwa vipi, akatiswa vipi, urudi pale pale, kwa sababu kwenye akili yake na macho yake kule kuua aona ndilo jambo la sawa. Sasa shetani akishakupambia namna hii ni hatari sana. Kwa hivyo shetani aliwakwambia hao jamaa ya kwamba hii ndio ibada, hili jua likitoka nyinyi sujuduni. Fasaddahum an sabili, akawakataza kufuata njia ya haki. Fahum la yahtaduna, hao jamaa hawaongoki kabisa, wao katika upotevu. Yani la yahtaduna ila ibadati llahi, hawaongoki kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Hudhud anaendelea kuzungumza baada. Sasa habari ameshazimaliza kuzungumza, kwa sababu kubwa ni hii ya jua, hii ya watu kuabudu jua, ameshamaliza Nabii Allah Suleiman. Sasa Hudhud akawazungumza, bado aelezea kazi anaoifanya shetani. Aya yatuambia alla yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khab'a fi samawati wal ard. Manake Alla hii yaungana na hii, fasaddahum anis sabil, shetani amewapambia, wazayyana lahum shaitanu amalahum, amewapambia hii amali ya kuabudu jua, fasaddahum anis sabili, akawatoa katika njia ya haki, fahum la yahtaduna, wao haongoki. Na katika kule kuwapambia amali ile ya kuabudu jua, alla yasjudu, ili wasimsujudie Mwenyezi Mungu. Hizi aya zimeshikana namna hii, lugha imekwenda hivi. Amewapambia amali alla yasjudu lillahi, ili wasimsujudie Mungu, waendelee kusujudu katika jua. Alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba yukhrijul khab'a fi samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba atoa vitu vizito vilioko mbinguni na vilioko katika ardhi. Na ulamai wote takriban wamesoma kwa alla bitashdidi allam, kwa kuitia shada lamu, manake ili wasimsujudie Mungu. Na maana ya aya hii, zayyana lahum shaitanu amalahum, Iblisi amewapambia amali yao, min ajli an yatruku sujuda lillahi, ili waache kumsujudia Mungu. Alladhi, Mungu ambaye kwamba yukhrijul khaba, hutoa na hudhihirisha vitu vizito vilivyofichika katika mbingu na ardhi, kaina makana, chochote kinachokuwa Mwenyezi Mungu ndo amekitoa na watu wakawa wakakiona. Thumma qala, na tafsiri atuambia, waqara al-Kisai, huyu mwanachuoni al-Kisai alisoma hii lamu bitakhfifi lami, kwa kuifanya nyepesi. Kule ni alla, lakini hapa msomi huyu kiraa chake asema ala, manake kwa kutia fatha peke yake bila ya kutia shada. Ala annaha harfu istiftahin wa tanbihin. Ala manake tafsiri yabadilika sasa, kwa sababu qiraa kikibadilika na maana mara nyingi hubadilika. Kule ni alla yasjudu lillah, shetani amewapambia ili wasimsujudie Mungu, alla kwa shada, na hapa ala maanake ni suala uliza, ala yasjudu lillahi, je, hawamsujudii Mungu hawa jamaa? Hii ni qiraa yabadilika, lakini qiraa amma na cha watu wote na kinachotumika ni alla. Huyu bwana ametia qiraa chake kuleta tafsiri nyingine, maanake ala, je, yasjudu lillahi, hawamsujudii Mungu hawa jamaa? Tayib, kisha asema alla yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khab'a fi samawati wal ard wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun, Mwenyezi Mungu ajua yale ambayo kwamba mwayaficha na mwayafanya dhahiri. Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Aya yamalizika ikituambia Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba la ilaha, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa huwa, isipokuwa yeye Mungu, rabbul arshil azim, mola wa arshi kubwa. Sasa Nabii Suleiman akawa ameshasikia maneno, habari zote ameshaelezewa na Hudhud, ikawa kutindwa, kuadhibiwa adhabu kali, hiyo maneno imeisha. Sasa Nabii Suleimani ataka kumjibu Hudhud kwa habari alizozileta na kupanga atafanya vipi ili huyo mama huyo aje hapa kwangu kwenye ufalme wangu na aingie katika Uislamu, kwa sababu kazi yangu kubwa mimi, haya masala kwamba ana wafuasi, ana kitu kikubwa, wa utiyat min kulli shay'in, kila kitu amepatiwa, hata hantii joto mimi. Mimi linalotia pressure ni hili ya kwamba wao waabudu jua, na mimi nimeletwa na Mwenyezi Mungu niwatoe watu katika ibada ya kuabudu vitu vingine niwapeleke katika kumwabudu Mungu. Sasa hili kwamba wao waabudu jua ndilo ambalo kwamba mimi nina kazi nalo hili, hayo mengine shughuli zake na hayanifikia hata robo. Nabii Suleiman akamwambia Hudhud, aya yatuambia qala sanandhuru, Asadaqta am kunta min alkadhibin. Nabii Suleiman akamwambia Hudhud ya kwamba sanandhuru, tuambie walfi'lu nandhuru minan nadhri, na hili tendo kwamba nandhuru manake ni kuangalia hapa, bimaana ataamuli fil umuri watadabburi fi ahwaliha. Akamwambia kwamba haya ulionaelezea nitayapeleleza na nitayazunguka haya maneno niyatafute uhakika wake, kwamba umekuja umenielezea ukuja kadhaa kadhaa, ni saa wata sasa nifanye uchunguzi niangalie, asadakta am kunta min alkadhibina, umenena ukweli ama umekuja kudanganya tu wewe. Wasini litaakidi, mfasiri atuambia na sini ni ya kutilia maneno nguvu. Ile sa alimwambia sanan sanan. Sasa hii sa ni taukidi hii, kama vile mtu anaita taukidi ya nuni ya shadda, waambiwa nuni hii ni taukidi, na hapa kinahu hii sini yaitwa sinu taukidi. Nabii Allah Suleiman alimwambia Hudhud baada anistamaa ila hujjatihi, baada ya kusikia hoja za Hudhud zilomfanya yeye asipatikane katika msafara ama achelewe kuja. Sanandhuru ayuha alhudhud, tutaangalia tutapeleleza, fi aqwalika, katika haya maneno ulioniambia, wanara, na tutaona, akunta sadiqan fiha, je, ni mkweli wewe katika haya maneno, am anta min alkadhibina, ama ni mrongo umekuja tu kunidanganya. Nitafuatilia haya maneno ama habari hizi nihakikishe. Tuambiwe na tafsiri ya kwamba nara nabiy Allahi Suleiman wa huwa al-aqil al-hakim, tumuona Nabii Allah Suleiman ambaye kwamba ana akili sana tena mwenye hikma, la yatasarra fi tasdiq al-hudhud au takdhibihi, hakufanya haraka kumwambia Hudhud wewe ni mkweli ama kumwambia wewe ni mrongo. Hakufanya haraka Nabii Allah Suleiman. Na hii ndio inavyotakikana mtu kuleta habari, usi wewe mrongo bwana, ondoka hapa sitakusikia, ama mashallah mkweli, kumbe amekudanganya. La, mtu kuleta habari yoyote, hasa habari kubwa ambayo kwamba ya kuhusu kama hivi inavyomhusu Nabii Allah Suleiman, kwa sababu majukumu yake yale, hasa mambo ya dawa, yeye ameletwa na nabii awapeleke watu kumwabudu Mungu. Leo apata habari kuna watu bado waabudu jua, hawamwabudu Mungu, ni majukumu yake haya. Na pale pale hakumpinga Hud kwamba wewe ni mrongo bwana, wajitetea, ama hakumwambia sawa ni kweli, akamwambia tutapeleleza tena. Wala yukhrijuhu an-naba'u al-azim alladhi jaa bihi al-hudhud an ittizanihi wa wiqarihi. Na habari hizi, na ndivyo inavyotakikana kwa mtu yoyote, habari hizi ni kubwa. Tuambiwa kwamba an-naba'ul azim, habari kubwa, la yukhrijuhu, hazimtoi timing wala hazimbabaishi. Ametulia tu, amesikia mwanzo mpaka mwisho. Na inatakikana mtu yoyote ukiletewa habari yoyote, kwanza sikia, usibabaike. Hata kama jambo la kushtua, tulia kwanza, kwa sababu wakati mwingine kule kushtuka yaweza kusababisha wewe kuwa kwa mgonjwa. Ukipata habari ya kushtua usishtuke, ona kawaida, tusikie mpaka mwisho, kisha upange nitafanya nini. Lakini habari wewe umeshashtuka, uweza ukaanguka hapo, ikawa mambo mengine. Kwa hivyo Nabii Allah Suleimani hakubabaika, akasikia maneno mwanzo mpaka mwisho. Nabii Allah Suleiman akamwambia Hudhud kama tulivyoelezea kwamba nitaangalia na nitachunguza. Katika kufanya uchunguzi, aya ya mbele yatuambia kwamba Nabii Allah Suleiman alimwambia Hudhud, idhhab bikitabi hadha faalqih ilayhim thumma tawalla anhum fanzur madha yarji'un. Sasa Nabii Allah Suleiman ameanza kupanga mikakati ya kutaka kujua ni ukweli ama ni urongo. Tuko pamoja Hussein? Haya. Nabii Suleiman akaandika barua. Nabii Suleiman akaandika barua akampatia Hudhud, akamwambia idhhab bikitabi hadha, enda na hii barua yangu, faalqih ilayhim, ukawarushie, Thumma tawalla anhum fandhur madha yarjiun, kisha kaa kando uangalie baada ya kuisoma barua watafanya nini hawa jamaa. Tuambiwe yani, baada an qala lahu, baada ya Nabii Allah Suleiman kumwambia Hudhud, sanandhuru, tutaangalia tupeleleze, asadakta, umezungumza ukweli, am kunta min alkadhibina, ama wewe umekuwa katika urongo. Akaandika barua akamwambia, khudh ayuha alhudhud, itukue ewe Hudhud, kitabi hadha, barua yangu hii, fadhhab bihi ila haulai alqawm min ahli Saba, enda nayo hii barua kwa watu wa Saba. Thumma tawalla anhum, kisha kaa kando, kisha kuwapa, ai insarif anhum, keti kando, ila makani qarib minhum, pale ambapo kwamba karibu na wao, uwe waona baada ya kusoma barua watafanya kitu gani. Fandhur madha yarjiun, taamal, angalia, madha yaqulu ba'dhum li ba'd, watasema nini baadhi yao kuambia wengine. Hii ndio hatua ya kwanza Nabii Allah Suleiman aliyochukua. Tuangalieni ufalme wa Nabii Allah Suleiman. Haya mazungumzo Nabii Allah Suleiman hamwambii binadamu mwenzake, hamtumi mtu kama yeye, amtuma ndege. Ni ufalme kiasi gani huu? Ampatia ndege Hudhud, ndege mdogo, barua ipeleke kwa mtu fulani. Ndio tukasema ya kwamba ufalme wa Nabii Allah Suleiman umetajwa katika Qur'ani, hautokei mpaka kiyama. Leo hata uko na maajabu kiasi gani, haijafika kwa Nabii Allah Suleiman, haijafika hata kidogo. Ampatia ndege barua. Nani leo katika waliofanya maajabu, kugundua vitu, kuvumbua, ametafuta kurabwa hapa akampatia ndege mpelekea London kwa mtu fulani, na kurabwa tuko na ndege mpaka London ipeleke, ama Hudhud ama ndege yoyote? Hakuna. Sasa haya mazungumzo utafikiri ni mtu azungumza na mtu kama yeye, kumbe ni nabii azungumza na kijindege tu, ampatia salamu na barua ipeleke. Ibn Kathir habari zake zimekuja hapa, tuelezea, asema wadhalika anna Suleiman alayhi salam, kwa kuwa Nabii Allah Suleiman kataba kitaban, aliandika barua ila Balqisi, akampelekea nani? Balqisi, huyu mwanamke tu Balqis, wa qaumiha, na kwa watu wa Balqis. Wa atahu lidhalika alhudhuda, akachukua barua akampatia Hudhud, fahamalahu Hudhud, akabeba barua kwenda nayo. Wa dhahaba bihi ila biladihi, na akaenda mpaka mjini kule Saba. Fajaa fi qasri Balqis, Hudhud akaja katika kasri itwaje, ikulu au state house, mpaka katika ile nyumba yenyewe ya Balqisi ambapo kwamba ndio akaa kwenye nyumba ya ufalme. Ila alkhalwa, akampata Balqisi yuko chumbani peke yake, amepumzika peke yake, amekaa tu katika chumba cha urais kile, ameshakula ameshiba, apumzika hapo, vinywaji amewekewa, maapple yako hapo, mazabibu yako hapo, kila aina ya matunda. Sene nakuona umeweza kumeza mate kusikia zabibu na maapple. Ramadhani shekhe. Balqis apumzika, mara katika bakuli moja katika ile mabakuli yake aona pap, barua imeanguka. Mambo gani haya? Barua imetoka wapi? Akaangalia kwenye dirisha, muona ndege huyu amesimama dirishani pale. Balqis akashtuka sana, sema hizi habari hizi kubwa, sijawahi kuona wata kuona hata katika kitabu, labda kutoka kusoma story ya zamani kwamba mtu alitoa barua na ndege, hii sijawahi mimi. Ndio na mwanzo na leo barua imeletwa ndani ya chumba changu, tena alioleta ndege. Haya majambo makubwa, ikamshtua manake. Tuambiwa hapa Balqis fatahayyarat mimma ra'at, akashangaa kwa kuona ameletwa barua na ndege. Kisha wahala hadhalika, likambabaisha kwa sababu si mambo ya kawaida, haswa kama mtu ni mfalme, mtu ni rais, mtu ni tajiri tu, ana pesa za kutosha, akiona vitu kama hivi lazima ashtuke, sema jamaa amekuja kuniroga huyu, barua yafika kwangu bila kubebwa na mtu, huyu ni uchawi, labda hata kugusa atakuwa hataki, ataita mtu mwingine ndio ufungue hapa, kama kuna kufa kwanza ufe wewe. Ndivyo ilivyo, manake mtu mwenye cheo na utajiri huwa hucha kufa na hucha kurogwa kwa wale ambao kwamba hawana imani ya Mungu, lakini mwenye imani ya Mungu hajali.
Sasa huyu akaona barua imerushwa. Kuanzia lini mambo haya? Mimi kulitoa barua na ndege sijawahi, sijasikia wala sijasoma kwenye kitabu kwamba watu pelekwa barua na ndege. Thumma amidat ila alkitabi fa akhadhathu, kisha pale pale akainuka akaenda katika lile bakuli lililotupwa barua na ule hudhud, akaitukua ile barua. Alipoitukua, fafatahat, akafungua, wa qaraathu, na akaisoma barua. Kataka kujua hii barua ina madhumuni gani na ni barua aina gani hii, imeletwa na ndege mimi. Hudhud alipofungua barua ile akaisoma na akajua malengo ya ile barua. Hudhud safullah, Balqis, tumemshika Hudhud sisi. Balqis alifungua ile barua na akajua lengo ni nini ndani. Balqis alipoisoma barua ameshafahamu, akawaita watu wake. Qur'ani atuambia alipofungua barua akapata ndani kumeandikwa kwenye ile barua maneno madogo tu mafupi, na hii ndivyo inavyotakikana barua iandikwe. Sio mtu andike barua pepa ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mtu asome barua mpaka kwa achoke, aeke alama, kesho nitaendelea hapa. Kesho aje tena asome tena, afungue mapepa, alama nyingine, nimekoma hapa, kesho nitahakikisha kutamaliza. Hiyo ni kuchokeshana na huwa haina maana, na labda mtu atakuwa nao ni mpuzi, wewe una malengo, lakini hakuna barua mzito yenye kufahamika tena yenye labda itasababisha yale yatakayo uyapate, kama kuandika barua fupi kuwa mzuri sana, maneno kidogo tu, lakini mtu ameshakufahamu wewe wataka nini. Maneno mafupi hukumchokesha kusoma na amekuelewa na atakufanyia, kuliko mwandika barua ndefu labda imchokeshe kusoma, aitupe kwa kwenye gari taka na ichome, hata hakujua lengo lako ni nini wala sifuatilie. Lakini maneno mawili matatu tu, hivi na hivi na hivi, kwa sababu hivi mimi fulani, kisha maneno ajua huyu bwana amenieleza kitu, amefahamu, hata nifanyie. Na Baba Suleiman, angalia barua ilivyo fupi, na Hudhud atafahamu kila kitu. Alipofungua barua imeandikwa nini? Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'lu alayya wa atuni muslimin. Kusha barua, nafikiri hata laini mbili haikutukua ya pepa. Innahu min Sulaimana, hii barua imetoka kwa Suleiman. Wa innahu bismillahir rahmanir rahim, imeandikwa bismillahir rahmanir rahim, maana bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, arrahmani, mwenye kurehemu wema na wabaya hapa duniani, arrahim, mwenye kurehemu wema watupu kesho akhera. Madhumuni ya barua, maneno tena, maneno ya ujeuri, si masala kubembelezana. Ah, mimi nimesikia kuabudu jua ndio tujadiliane, uje na Biblia yako na mimi nikutolee Qurani yangu useme na mimi. Nabii Suleiman ana jeshi la nguvu na amejimakini, na huyu anayempelekea barua ni mfalme, lakini hajali ufalme wake, hamtambui peni. Akamwandikia neno fupi kabisa, alla ta'alu alayya, musinifanyie ujeuri, wa atuni muslimina, na muje kwangu mumesha silimu. Angalia nguvu hiyo, ni power kiasi gani? Balkisi atusemeka namna hii, amwambia musinifanyie ujeuri tena, waatuni, aya tuambia waatuni muslimina, mumeisha silimu, so muje niwaelezee kisha mkubali, mseme sasa tumekubali kusilimu. Ah, muje kwangu hii pia kuswali tu, hakuna masala marefu. Ni power ya hali ya juu jamaa hiyo. Mtu wenyewe akuambia wewe nitakuonyesha utajua mimi nani, wewe ndio kufanya wasiwasi. Mtu aina gani huyu? Mbona mimi naambia maneno haya alafu ameenda zake labda katika serikali ni mbo fulani huyu, asije kanionyesha kweli. Utababaika lazima. Hii barua ilimbabaisha Balqis. Barua namna hii, jamaa huyu ni aina gani huyu? Ana nguvu kiasi gani? Mimi mwenyewe ni mfalme hapa nina majeshi. Kisha niletea barua naambia niende, nimeshasilimu tena nisifanye ujeuri. Balqis akasema hapa kuna kazi hapa.
Huyo aliandika barua si mtu wa kawaida huyo, na hamjui Nabii Suleiman, hamjui kabisa, lakini ile barua alivyosoma akajua hapa kuna maneno. Balqis akawa awaelezea wale watu wake sasa, qalat ya ayuhal malau, enyi watu wangu, inni ulqiya ilayya kitabun karim, mimi nimeletewa barua tukufu. Barua yenyewe innahu min Sulaimana, yatoka kwa Suleiman, ndani imeandikwa wa innahu bismillahir rahmanir rahim, ndio maneno kitwa rasul kalam yani. Kisha katika barua kawaida kuna madhumuni, mtu katika yaandika lengo la barua hii na madhumuni yangu katika, manake ni barua tunajua namna kuandika, hasa watu wa zamani wakianza kupenda, ilikuwa kuna message simu wala nini, mtu aketi, mimi fulani, madhumuni ya barua hii, wallahi kwanza nikuone mimi nimekuwa siwezi tena kula. Manake lazima katika yale maneno utaandika madhumuni. Hii ni kitu yafahamika wale wazee wa zamani, mkiwauliza watapatia habari namna barua zikaandikwa. Sasa hii ni simu tu, papo hapo mshe message hapo pale pale, umpigie akuone na wewe muone, mzungumze, story imeisha. Lakini wale wa zamani kwa wanakaza kuandika barua ile mpaka waandike madhumuni. Sasa madhumuni ya barua hii, alla ta'alu alayya wa atuni muslimina, msinifanye ujeuri, ndio nimeshasilimu. Mama Balqis huyu qalat lihashiyatiha, aliwaambia wale watu wake waliokuwa pambizoni. Hashia ni wale watu waliokuzunguka, mawaziri, mabalozi, wabunge, wale manake mzunguko huo ni hashia. Hata katika vitabu vingine utapata kitabu ndani kimeandikwa somo fulani, kisha na huku kando na pia kumeandikwa hivi, imezunguka namna hii. Kwa mfano wa haraka, ukiangalia kile kitabu cha Miraji kembamba kile, utapata ndani imeandikwa, kisha huku kando maneno mengine. Hii sasa hii inaitwa hashia hii, kwa sababu pambizoni huku ndio hashia. Sasa akawaambia wale hashia walioko pambizoni mwake kwamba nimeletewa barua yasema kadhaa na kadhaa. Akawaambia nini? Enyi watu wangu, mimi niletoa barua kutoka kwa Suleiman, na akawaambia lengo lake ni kadhaa, ya kwamba atuambia tuende tumeshasilimu. Falkitabu, tuambiwa kitabu maijazihi, pamoja na kwamba ile barua ni fupi, lakini imebeba fununul balagha, imebeba balagha kubwa sana na hikma. Mama mwenyewe akasema hii barua kwanza kwamba nimeletwa na ndege, hii tosha kwamba huyu si mtu wa kawaida. Mimi hapa kiandika barua mpaka nimpatie mtu aibebe na majeshi wailinde barua mpaka apelekwe mtu pale ninapotaka. Leo mimi naletewa barua na ndege, huyu mtu huyu alikuwaje aweze kumwelezea ndege namna kubeba barua mpaka kunifikia kwangu? Na aliposoma barua maneno yaliyoko ndani akazidi kumalizika, sema huyu si mtu wa kawaida, huyu ana power huyu, na hii ndio super power. Hizi nyingine kubahatisha tu, hii ndio super power, kwa sababu power hii amepewa na Mungu, hakujitengezea mwenyewe. Na Baba Suleiman alipata hii power na Mwenyezi Mungu. Wa baada an balaghat hashiyataha bimasdar alkitabi wa madhmunihi, baada ya kuwaambia wale hashia waliomzunguka wale mawaziri, mabalozi, wabunge, wa magavana, ya kwamba barua ndio hii, na akawaelezea madhumuni nini. Sasa akawaambia, ya ayyuhal malau aftuni fi amri, ya kwamba enyi watu wangu, walqada na makamanda viongozi, ashiru alayya, hebu nipateni ushauri, madha saafalu fi amri hadha alkitabi, nifanye nini kuhusu hii barua niloletewa mzito namna hii? Awashauri watu wake, alladhi jaani min Suleimana, barua ambayo kwamba imenijia kutoka kwa nani? Kwa Suleiman. Walladhi, na Suleimani ambaye kwamba yatlubu minna, ataka kutoka kwetu, masami'tum, haya ndio waelezea, mmesikia barua imeandikwa la ta'alu alayya wa atuni muslimin, hakuna maneno mengine. Tusifanye ujeuri na tuende kwake tumesha silimu. Sasa muone shauri nini tena? Tuambiwa huyu mama alikuwa ni mjanja sana, awaambia ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, mimi sikuweza kutoa uamuzi mpaka nyinyi mshuhudie na msikie haya maneno. Maanake awambia Antum ta'lamuna anni la aqta'u amran yataallaqu bi shu'uni al-mamlaka, nyinyi mabalozi na mawaziri mwanijua vizuri, mimi sitoi uamuzi wa jambo lolote ambalo kwamba lahusiana na serikali mpaka niwashauri na akhdhi ra'yikum, na nichukue rai zenu. Tuambiwe na tafsiri ama mufassiri atuambia Sheikh Tantawi huyu, wa fi qawliha hadha, na kule kuwaambia wale jamaa wana serikali wale mabalozi na mawaziri kwamba mwanishauri nini, ni dalilun ala husni siyasatiha, ni dalili kwamba huyu mama alikuwa na siasa sana. Warajahati aqliha, na akili yake ni mwerevu kupita kiasi. Haithu jamaat ruusa mamlakatiha, alipowakusanya viongozi wote wa serikali. Wastasharatuhum fi amriha, na akawashauri katika hili jambo lake. Wa a'lamatuhum, na akawaelezea na kuwajulisha. Hii ni siasa vipi? Na ndivyo inavyotakikana. Huyu mama alikuwa na siasa sana, yatakikana iwe hivi. Kama wewe ni kiongozi wowote, ni serikali, ni mtaani, ni majukumu, ni kampuni, wale wa chini wako lazima uwashike wawe marafiki zako, uwashauri, ufanye urafiki na wao, uwapatie zawadi, uwafanyie masurprise kama wanavyosema wenyewe, ili wakupende. Lakini kama wewe ni mkubwa fulani, mimi ndio kila kitu, wasaini ukitaka hivi, nimeshaamua iwa, utakuja kuuawa sasa. Wale wale watakumaliza, watasema huyo hatufai. Na mara nyingi atokea mtu akijifanyia jabari, mimi ndio mwenyewe hapa, sitakushauri mtu, nimeshaamua, funga huu, hakuna kufanya hivi, hakuna kufanya lile, kaa hapa, simama. Utakuja ubadilikiwe, umalizwe, usijue umemalizwa vipi na wale wale wa karibu na wewe. Na mara nyingi mtu mwenye cheo humalizwa na wale wa karibu. Atafute mtu wa mbali, yule yule wa karibu wako atashawishiwa, alipwe, atengezewe mpaka asema hapa sasa hataki mmaliza huyo, mimi nimeshatoboa chama wenyewe. Sasa huyu mama alikuwa na siasa sana, wale wa karibu wake wote kwenye serikali alikuwa marafiki zake, ili wasije wakamdhuru na wakampindua katika serikali. Alipowashauri kwa mazungumzo haya, tuambiwa na tafsiri, wabidhalika tabat nufusuhum, nafsi zao zilisikia raha. Mashallah, mama atupenda huyu bwana, atutambua, atushauri katika kila kitu, na hili pia limekuja tushauri. Maanake wakawa nafsi zao tabat, zikasikia raha. Hapo huwezi kumdhuru huyo mama, wacha huyo mama, hata mkubwa yote, kama mkubwa amekushika vizuri, akushauri tufanye vipi, na wakati mwingine ile rai yako labda ndio waifuate. Mimi nilikuwa nimefikiria hivi, lakini kwa vile umesema hivi, wacha tufanye hivi unavyotaka wewe. Huwa amekutia mkubani vizuri sana, huwezi kumbadilikia. Sasa hawa jamaa wakasikia raha na wakawa wao wako tayari kumsikia mama atakavyo. Kisha wazadat thiqatuhum fiha, na uaminifu wao ukazidi kwa huyu mama, manake wakawa ni waaminifu. Mama amewaamini kwa sababu gani? Awashauri, azungumza nao vizuri, kila kitu hafanyi bila kupitishwa na wenzake. Sasa serikali imeshapata habari zilizoko, barua hii Suleimani atuita sisi hapo tuabudu jua, lakini atuambie tuende kwake, tumeisha silimu. Sasa huyu mama awambia, ya ayyuhal malau aftuni fi amri, hebu niambieni nifanye nini kuhusu hii barua. Jamaa imekaa pale miwaziri, na kwa mara nyingi kawaida mawaziri, mabalozi katika serikali kwa jumla huwa ni wasomi waliokuwa hapo na wenye akili, sio sana kubahatisha. Na kama labda mtu si msomi yuko hapo, labda ameingia kwa kuiba kwa mlango wa nyuma, amefanywa fanyiwa mpaka naye akaingizwa. Lakini mara nyingi pale huwa ni wenye akili katika serikali, profesa fulani, dokta fulani, engineer fulani yuko pale. Maanake ikitolewa rai pale, kila kitwa chafanya kazi kisawasawa namna kuitengeza ile rai na kupanga. Mawaziri wale wakasikia vizuri kabisa ujumbe uliokuja kwamba Suleimani atuita twende kwake Falastini na tuende tumeisha silimu. Jamani, niambieni tufanye nini kuhusu hili? Muna rai gani mabalozi wangu na mawaziri? Jamaa wakawa wamekaa wafikiria, tufanye nini sisi hapa?
Hii barua tu ijibu namna gani? Kila mtu apiga bongo, habari ni hizi, tufanye nini? Tufanye nini? Ushauri ukatoka namna ya kuijibu ile barua. Si ameleta barua yeye? Sasa wewe umetushauri na sisi tukupatia rai yetu namna ya kuijibu ile barua. Je, walitoa rai gani kuhusu ile barua? Inshallah tutajua kesho. Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina. Ya tawwab tub alaina wasamihna fima janaina. Ya tawwab tub alaina waghfir lana waliwalidina. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fil awwalin.
Amin.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil awwalin.
Amin.
Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil akhirin.
Amin.
Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil nabiyyin.
Amin.
Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil mursalin.
Amin.
Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad min yawmina hadha ila yawmiddin.
Amin.
Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil mala'i al-a'la ila yawmiddin.
Amin.
Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad hatta taritha al-ardha man 'alayha wa anta khairul warithin.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'i al-ahwal wal afat.
Amin.
Wa taqdi lana biha jami'a al-hajat. Wa tutahhirna biha min jami'i as-sayyi'at.
Amin.
Wa tarfa'una biha 'indaka a'la ad-darajat.
Amin.
Wa tuballighna biha aqsa al-ghayat min jami'i al-khairat fi al-hayat wa ba'da al-mamat.
Amin.
Allahumma innaka 'afuwwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna.
Amin.
Allahumma innaka 'afuwwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna.
Amin.
Allahumma innaka 'afuwwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna.
Amin.
Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar.
Amin.
Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umr wa sihhatan fil jasad wa sa'atan fil rizq wa tawbatan qabla al-maut wa shahadatan 'inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut wa 'afwan 'inda al-hisab wa amanan min al-'adhab wa nasiban min al-jannah.
Amin. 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 Amin.
Warzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husn khatima.
Ya Rabbi.
Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husn khatima.
Amin.
Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husn khatima 'inda al-maut.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
Walhamdulillahi
إن الله.